Walawi 6:28.
Lakini hicho chombo cha udongo
Lakini hicho chombo cha udongo
ambacho hiyo nyama ilipikwa ndani yake
ambacho nyama imepikwa ndani yake, ambacho afya za mtu, afya za watu, kazi za watu, ndoa za watu, biashara za watu zimechukuliwa zikakatwa vipande vipande, viko ndani yake. Hicho chombo cha udongo kitafanyeje?
Kitavunjwa.
Leo navunja chombo cha udongo. Leo navunja chombo cha udongo. Leo navunja chombo cha udongo. Kanyaga chini, sema vunjika, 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 vunjika. Kanyaga chini, sema natoka ndani ya chungu. Hicho chombo cha udongo, kaa kidogo. Hicho chombo cha udongo ambacho hatima yako, nyota yako, huduma yako, afya yako, wazazi wako wamechukuliwa wakawekwa ndani. Nilikufundisha kwamba wanachukua hatima zetu wanaweka ndani ya chungu. Wale waliokuwa siku ya jana waliona tulivyokuwa na operation ya kuvunja vioo vya kichawi, walieleza vizuri zaidi hata nilivyokuwa nawafundisha. Wangapi walikuwa siku ya jana na wangapi wamekuja na vioo leo? Maana kazi nilikuwa sijamaliza, nilipaka mafuta nikamwambia iende ikavutevute, alafu iniletee hapa. Naitwa Nabii Mjanja, nipakwa mafuta kijanja, aliyekugusa kijanja nagusa kijanja, walikuroga kijanja na waua kijanja katika jina la Yesu. Sema fire. Kaa kidogo, kila madhabahu walikoweka wazazi wako leo ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Hicho chombo lazima kibomolewe. Nisomee Yeremia 11, 19, 11. Soma haraka.
Nasoma na kuwaambia, Bwana wa majeshi asema hivi,
Na uambie Baba yetu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anasema hivi,
hivyo ndivyo nitakavyowavunja watu wao
ndivyo ninavyokwenda kuwavunja na mji huu
na mji huu, kama mtu avunjavyo chombo cha mfinyanzi.
kama mtu anavyovunja chombo cha mfinyanzi. Nisikilize, adui yako kuanzia leo akavunjike katika jina la Yesu. Ataenda kupanda daladala, atapata ajali kwa niaba yako. Yeyote aliyesema utakufa kabla yake, natangaza juu ya madhabahu kama nabii wako, adui yako atangulia kufa kabla yako katika jina la Yesu Kristo. Kanyaga chini, sema natoka kwenye chungu, sema fire. Kaa kidogo niweze kutabiri. Kuna mtu mmoja ameanza uchawi, nani ananizuia nisitabiri? Kila biashara zao lazima leo nizivunje katika jina la Yesu. Biashara yako ikasimame katika jina la Yesu. Wokovu wako ukasimame katika jina la Yesu. Huduma yenu ikasimame katika jina la Yesu. Ndoa yako ikasimame katika jina la Yesu. Hawa watu wangekuwa wanashangilia, wakasimame. Sema fire. Sema fire. Am I talking to somebody? Kila chombo